Ili ndoa, upendo wa ndoa uwe na nguvu, uwe imara, kuna mambo ambayo yanahitaji kusimama. Jambo la kwanza ni upendo wa fileo. Fileo. Upendo wa fileo unahitajika katika maisha ya mume na mke. Ni upendo wa mfanano. Lakini katika upendo huu pia ni upendo wa fileo, tunatafasiri kwamba ni upendo wa kirafiki. Kwa kawaida wanandoa wanatakiwa kuwa marafiki. Yaani mkikutana mnazungumza yale mazungumzo yenu yanafanyaje? Yanapatana. Mnajikuta mnafanyaje? Mnapatana. Mkisha kupatana inafika mahara mnakubaliana, si ndivyo? Kwa katika urafiki kuna makubaliano. Mkisema twende kwenye mpira, mnafanyaje? Mnaenda. Twende tukafanye hivi, mnaenda. Maanake kwenye mapatano hapo mnajikuta bila kujua mlishakuwa marafiki. Kwenye urafiki huo baadaye mnasema sasa, wana, unaonaje urafiki wetu tukikaa pamoja? Maanake tuliona upendo ni kutaka awe karibu. Iko hivi. Haleluya. Mkioana mnafanana, mnakuwa kitu hiki kimoja. Huyu akifanya vibaya na mwingine anatukana, mnatoka sehemu moja. Lakini kwa hili ambalo mlikuwa hamuelewi, mkisha kuoana mnakuwa ndugu. Mnakuwa ndugu. Undugu unakujaje? Huyu anakuwa baba au mama wa watoto wako. Naelewa mpaka hapo? Kwa familia hii, hawa watoto wanawaunganisha kuwa familia hii, mnaunganishwa na wale watoto. Sasa ukimwazibu mwenzio, mtoto hasemi, ila na yeye anaumia. Unaelewa mpaka hapo? Kwa unapochezea mume wako au kuchezea mke wako, usiwaze kama unachezea kahaba au maraya wa gesti kule. Si unaelewa mpaka hapo? Maraya wa gesti huko, piga kofi uwezavyo. Mwanaume wa kule, piga kofi uwezavyo. Yule ni wa kuambia tu hapo, tangu leo tusijuane, inaishia hapo. Ila kwa yule wa nyumbani haiishii hapo. Sasa ikitokea mmoja, yani mnapovuruga hapo, hamuishi ninyi wawili kujivuruga, mnavuruga watoto na mnawavuruga wazazi. Kwa hiyo hii ndoa ndio maana inaitwa kufunga ndoa. Kufunga maana yake ni kuweka mikufu mingi. Tunaweka ule mkufu wa eros, wa sisi wenyewe, sawa? Wa sisi wenyewe ni upendo wa nini? Wa eros, ambao haufikaji mwisho. Miaka tu kidogo, kwa kadri mnavyozeeka, eros inaenda inajiondoa. Halo. Umeelewa mpaka hapo? Sasa inapojiondoa inabaki phileo na storge, kwamba huyu ni ndugu, ni jamaa yangu, tulishatoka mbali. Kwa hiyo mnakubali kukaa pamoja tu muda wote, hata kukaa kushauriana na kuweka mipango kwa ajili ya watoto wenu. Hicho nacho ni kifungu kingine kinawafunga. Bahati mbaya Wakristo wamo makanisani na upendo hawana. Lakini zaidi kwa sisi tuliookoka, achilia mbali hayo matatu, kuna upendo wa agape.
Upendo wa agape ni upendo usiokuwa na masharti. Ni upendo ambao Kristo alilipenda kanisa hata akajitoa nafsi yake kwa ajili ya kanisa. Ni upendo uliojaa huruma na rehema, upendo wenye kuachilia makosa. Kwa watu wa Mungu, tunapokuja kwenye upendo wa agape, tunapofikiria kufanya labda ni kwamba tunaangalia makosa na nini na nini, upendo ule unatuambia una sifa ya kutokuhesabu makosa. Unapojaribu kuhesabu makosa, unajikuta makosa unayemhukumu mwenzio ndio makosa ambayo na yeye Kristo angekuhukumu wewe. Hata hayo ambayo huwaga unashuhudia, sio hayo tu, kuna mengine hujawahi kusema. Kwani si kweli? Kuna mengine atashuhudia, nilikuwa mbaya, nilikuwa nafanya hivi, ila kuna mengine hajawahi kusema mpaka leo. Lakini hayo yote Bwana anayajua na aliachilia ili apate mpendwa. Angeamua kuyahesabu hayo yote, nani angesimama? Sasa unaporudi ule upendo wa agape unakuzuia kuyahesabu hayo mengine yote, ili mradi tu uwe na mpendwa wako. Ukiamua kuhesabu yote, nani atabaki na mtu? Nani? Nani? Lakini upendo wa agape unatufanya kuahirisha mengine. Tunaangalia uzuri wa Kristo na tunaangalia malengo. Kristo anataka tuwe ndugu na tuishi pamoja. Timotheo ya pili sura ya kwanza mstari wa 7.
Maana Mungu hakutupa roho ya woga, bali ya nguvu na ya upendo na ya moyo wa kiasi.
Hajatupa roho ya woga, bali ya upendo, ya nguvu. Tuna uwezo wa kupenda. Haleluya. Lakini upendo wetu na nini? Una kiasi. Unaelewa mpaka hapo? Upendo wetu na nini? Una kiasi. Wale wenye kudandia mnikome. Nilikwambia nikuoe ukanikataa. Unaona mpaka leo Roho Mungu amemtumia mchungaji unipende. Nani nimekwambia hivyo? Waraka wa kwanza Yohana 3:17 na 18 mstari huu. Aina za upendo. Kuna aina mbili za upendo.
Lakini mtu akiwa na riziki ya dunia,
Mtu akiwa na riziki ya dunia,
kisha akamwona ndugu yake ni mhitaji,
akamwona ndugu yake ni mhitaji,
akamzuilia huruma zake,
halafu huyu mtu asiwe na huruma, yani asisikie huruma yoyote juu ya huyu mhitaji.
Je, upendo wa Mungu wakaaje ndani yake huyo?
Je, tuseme kwamba ndani ya mtu huyo upendo umo umekaa kweli?
Watoto wadogo, tusipende kwa neno,
Watoto wadogo tusipende kwa neno, wala kwa ulimi,
wala kwa ulimi, bali kwa tendo na kweli.
Bali kwa tendo na kweli. Kwa hiyo kuna pendo, kuna mapendo za aina ngapi? Mbili. Kuna upendo wa ulimi na maneno. Haleluya. Ni wa upendo wa ulimi huu, hata kwa wanandoa wanaopenda sana, wanataka muda wote aambiwe I love you, I love you, I love you too. Nakupenda, nakupenda. Au mwingine asipoambiwa kutoka asubuhi mpaka jioni, siku hizi hata unipendi, uniambii. Huo ni upendo wa nini? Wa ulimi na maneno. Mtu hapa anafika, wapendo wa Mungu na wapenda sana, na wapenda. Na yeye anajibu amina, amina. Hiyo haijatosha kuonyesha ni kweli anatupenda. Sawa. Haijatosha kuonyesha anatupenda. Huo unaitwa upendo wa ulimi na maneno. Anasema nakupenda huku anakung'ong'a.
Siku akikukuta una shida, ndio wa kwanza kukucheka, ndio wa kwanza kukusomea, ndio wa kwanza kukutenga, kukutangaza vibaya, ndio wa kwanza kujifanya yeye ni nabii anajua. Mimi nilijua tu mapema atakwama. Anamsemea ndugu yake huyu, mimi nilijua tu hawatafika mbali, hakuna chochote huyo. Alikuwa anajifanya kusorosoro. Upendo wa nini? Ulimi na maneno. Akikutana mtu ana shida, hayupo tayari.